Shosti Tusemezane.
Kuna hili swala ambalo tumekuwa tunaliface linaitwa bullying, hususan saizi wanaiongelea sana kwenye stage ya utoto, kwamba kama wewe ni mzazi una mtoto, watoto wengi wana face bullying, wana be bullied na wenzao. Kubully ni kuonewa kwa Kiswahili, wanaonewa na wenzao sana, na kama wazazi muda mwingine hatujui kama watoto wetu wanaonewa. Na pia tujirudishe nyuma, we have been bullied au we have been bullied, kwamba tumewaonea watu, tume either onewa au tumewaonea watu. Lakini how do we go this time? Uongee na mtoto wako ujue kama ana be bullied, anaonewa. Have a conversation na mtoto wako daily, every time when you get chances. Haijalishi ni umri, ni mtu mzima au ni mdogo, lakini hawa wadogo ndo sana. Mdogo kabisa anakuwa bullied na mfanyakazi, anakuwa bullied na rafiki, anakuwa bullied na mwalimu, anakuwa bullied na mchungaji, shehe na kadhalika. Hakikisheni tunaongea na watoto wetu kujua kama they have been bullied, wameonewa, sawa, au hata kama wanaonea, we have to, ili tuweze kutengeneza stability za akili zao wakikua, waweze kuspeak out pale ambako kunaonewa. Kuna watoto they are not happy, unamwamsha asubuhi aende shule, he or she is not happy kwa sababu kuna marafiki wanambully shuleni. Unamwambia aende madrasa au kanisani, he or she is not happy about it, na akirudi she is not happy kwa sababu wewe ni mkali kila siku, you don't listen to him or her, so you don't know kama ana be bullied. So please, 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 as parents, talk to your kids. Kids, they may be seems happy, they just be seems to be okay, lakini deep down wanaonewa, wana be bullied au pia wanaonea watu. So let's have time with our kids and talk to them about bullying, na tuwaeleweshe na watambue bullying ni nini. Inaweza ikawa ni mental torture kwa kutumia verbal, we mwenyewe sio mzuri, we mwenyewe sio ni mnene na nini. Alafu kunaweza ikawa physical, wanampiga, umeelewa? Na pia inaweza ikawa mental verbal tumesema, na pia inaweza ikawa group bullying, kuna group fulani wanambully kwa vyote verbal and physical, umeelewa? And that is totally torture, sawa? So whenever you get chance to talk to our kid, let's talk about bullying, and we have to stop that kwa kuongea na watoto wetu.